Mliofika hapa, mamia kwa maelfu ya watu wanaoabudu na sisi online. Hii ni Kwaresma. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ninaomba tafadhali ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Luka ule mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Luka mtakatifu ule mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Mimi nitasoma mistari michache pale na niwatangulie kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Ni watumishi wangapi, ni watumishi wangapi? Kama hiyo Biblia ni ya kwako, unaweza ukanisaidia kwa underline pale. Maana leo nitaongea kidogo hoja ya msingi za kitheolojia pale. Ni watumishi wangapi, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi nakufa hapa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumishi wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Imekupendeza kutupa siku nyingine katika juma hili na jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya kusanyiko takatifu na watoto wako ambao umewakusanya mahali hapa. Na ninajua kwa hakika unapenda kusema na kanisa lako waziwazi, na ee Mungu useme nasi sasa, wala usinyamaze. Na libarikiwe jina lako. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Sema nasi e Bwana, mioyo yetu inakungoja, naam nafsi zetu zinakuonea kiu na kukukondea. Tunakuonea shauku kama paa na ayala waoneavyo shauku mito ya maji. Tumekungoja e Bwana, tumengoja, na hekima na maarifa na ufahamu utokao kwako tufunike sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, kama nilivyosema, hii ni Kwaresma, ni siku ya 23 ya mafungo yetu katika kalenda ya mwaka wa kanisa, na nipende kuleta semina ya neno la Mungu la Kwaresma, semina ya neno la Kwaresma, kama ambavyo kila mwaka kwa miaka mitano hivi mfululizo tumekuwa na semina hii ya Kwaresma. Haijalishi tunaanzia katikati katikati, lakini Mungu wetu hajawahi kuchelewa wala hajawahi kuwahi. Ni wakati wa Bwana. Haleluya. Huu ni wakati wa Bwana. Nimepewa hoja ya msingi, kichwa cha kutuongoza katika Kwaresma ya mwaka huu, Neno la Mungu katika kitabu cha Luka, Biblia inasema nitakwenda, na neno kuu nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nitaondoka, nitakwenda. Na pale tunaangalia nitakwenda, I will go. Na tunaangalia pia katika kitabu cha Isaya, ule mlango wa Isaya mlango wa 6 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa Bwana, nitume mimi. Na ili kwa ufafanuzi, tunapoangalia juu ya kichwa hiki nitakwenda, tunajaribu kuangalia theolojia ya kibiblia, mambo ambayo Biblia imesheheni katika sentensi hii nitakwenda, I will go. Na hapa nimeweka mabango machache kama mnavyoona. Kichwa kwanza, nitakwenda, I will go. Nitakwenda ya mwana mpotevu. Leo nimeangalia nitakwenda ya mwana mpotevu. Zipo nitakwenda nyingi according to the Bible. Tutazichambua almost wiki mbili na hazitaisha. Haziishi. Lakini nataka kuangalia hii hoja ya msingi ya kitheolojia, nitakwenda ya mwana mpotevu. Tulianza asubuhi na leo jioni tutaendelea hapa. Na pengine na kazana ni summarize ili nimalize nitakwenda hii moja, kesho niingie ya pili according to the Bible, kutokana na Biblia, I will go. Na kwa sababu hiyo tumetengeneza mabango mazuri ambayo unaweza ukayaona. Kwanza katika kitabu cha Luka, I will go. Hii ni hoja ya msingi sana. From bitter to better, kutoka katika hali ngumu kwenda hali nyingine, lazima kuwa na kitu kinachoitwa divine decision, maamuzi sahihi ya kimungu ndani ya mtu. Na hapa mwana mpotevu katika kitabu cha Luka alisema nitakwenda, I will go. Na mimi nitazungumza juu ya I will go, nitakwenda na maisha yako. Kama kuna kitu ambacho unataka kubadilisha kutoka kwenye maganda ya nguruwe, hali ngumu, kutoka kwenye bitterness, ni lazima uwe na hakika ndani yako kwa mara moja au mara mbili au mara nyingi zaidi, as much as you can, kwamba kuna wakati ambao ulishawahi kufikiri na umewahi kufanya maamuzi ndani ukasema I will go. Na haya maamuzi ya ndani ndio maamuzi ambayo yanaweza yakabadilisha kabisa maisha ya watu. Huwezi kutoka kwenye hali ngumu yoyote kama maneno haya ya ndani hayajaweza kufanya kazi. Na ndani ya Kwaresma hii tutazungumza hoja ya msingi ya ile hoja ya Luka ambayo Yesu Kristo alitoa mfano wa mwana mpotevu, akasema, aliondoka akasema nitakwenda kwa baba yangu. Lakini katika kitabu cha Isaya tuna naomba uniwekee ile ya msalaba tafadhali, cross. Katika kitabu cha Isaya tuna hii nitakwenda ya pili, very theological point of view. Nitakwenda, Isaya 6:8. Na unaona pale Yesu amebeba msalaba, anaelekea Calvary. Aliwaambia wanafunzi, tazama tunapanda kwenda Jerusalem na yote yaliyoandaliwa kwa mwana wa Adamu yatatimia. Kwa hii nitakwenda nyingine ya pili, ambayo ni Yesu anaacha enzi mbinguni na sifa na nafasi ya kuwa kama Mungu, kama vile anavyosema alikuwa mtii hata mauti, hata ile kushikamana na Mungu na kuwa na nafasi kama mwana wa Mungu hakuona kama kuna sababu, lakini akaamua kwenda ili kuja kuokoa ulimwengu. Na katika kitabu cha Isaya Biblia inasema kulikuwa na kikao mbinguni. Biblia inasema naye Bwana akauliza, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yetu? Lakini Yesu akasema, nitume mimi na ni mimi nitakaye kwenda. Kwa hiyo tunazungumza juu ya I will go ya pili, ya mtu anayetumwa au Yesu anayetumwa kuja kuokoa mwanadamu. Hii ni Kwaresma. Lakini anakuja kuondoa wanadamu katika Bitterness, maisha ya dhambi, uasi, magonjwa, maumivu na laana. Kwa hiyo anasema nitakwenda, na ni maamuzi magumu sana kujia mauti ya msalaba. Nitakwenda, I will go. Mabibi na mabwana, hii inatupa nafasi ya kufafanua katika Kwaresma ya mwaka huu na katika Kwaresma zote. Mnaona taji ya miiba hapa madhabahuni na miiba ambayo mnaiona hii ni kumaanisha juu ya mahali ambako tunatafakari ile njia ambayo Yesu aliitumia alipobeba msalaba, akasema no matter what I will go, nitakwenda, nitakwenda niwaokoe watu hawa. Na hapa tunazungumza juu ya bango jingine la from bitter to better, from bitter to better. Kama unavyoona hapa pana taji mbili za kitheolojia. Kuna taji ya kwanza ya miiba, na mnaiona ile taji ya miiba pale madhabahuni. Lakini kuna crown ya dhahabu juu. Ile crown ya dhahabu from bitter. Bitter, Yesu alivalishwa taji ya miiba. Lakini better aliketishwa upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi na ameketi milele na milele, ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki, ni mfalme katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ufalme wake hauna mwisho. Kwa maana nyingine, katika Kwaresma hii lazima ujue ya kwamba unaenda mahali fulani, unaondoka kwenye bitterness, kwenye maumivu, kwenye aibu, kwenye fedheha, kwenye kusingiziwa, kwenye mateso ya dhambi, na unaenda kwenye better life, mahali ambako utaenda mahali pa bora zaidi, pa amani zaidi, pa furaha zaidi, pa heshima zaidi, pa enzi zaidi. Ni maombi yangu. Inawezekana kwenye maisha yako umepita na unatembea kwenye taji ya miiba kwa muda mrefu. Ni maombi yangu wakati tunaposhangilia Pasaka ya mwaka huu, ninatangaza divine changes katika maisha ya kwako. Umetembea kwenye aibu, umetembea kwenye kesi wakati wa miiba, na utanisaidia hata kunisaidia kuweka hili bango. Tafadhali abudu pamoja nami katika Kwaresma hii. Weka hata kwenye status yako. Wale wanaofikiri utakuwa mara zote kwenye bitter, familia yenu itakaa kwenye bitter miaka yote, maisha yako yatakaa kwenye bitter ya makesi miaka yote, maisha yako yatakuwa kwenye bitter ya umaskini miaka yote. Waambie kuna na siku ambazo nitakuwa better na Mungu atabadilisha ile bitterness kuwa better. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Watu walio na safari. Manake wengine wanafikiri ya kwamba tumekwamia kwenye taji ya miiba. Hatutakwamia kwenye taji ya miiba, tutaishia kwenye crown ya dhahabu na enzi ya milele. Walio na amani wanaosema kuna mahali ninaenda, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie from bitter to better, from bitter to better, from bitter to better. Wengine huwa wanashangilia pale kwenye bitterness, wakuchukia wanakaa pale pale, wanafikiri ya kwamba utakaa pale pale milele. Nataka nikuambie hatutakaa pale milele. Zipo taji mbili. Kama unahangaika na taji yangu ya kwanza, subiri ya pili. Wako wapi watu wanaosema kuna taji ya pili hapa? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe, haleluya. From bitter, from bitter, from bitter, from bitter. Hallelujah. Familia yako haijalishi inapita kipindi gani, lakini najua kwa hakika ya kwamba ni mahali ambako tunapita. Ikiwa Yesu alipita, hakuvaa taji ya miiba milele hata siku moja. Kitambo kidogo baadaye, hata madhabahu hii itageuka, itakuwa na maua fresh and oh my God, oh my God, oh my God. Na mimi ninakuomba kama ambavyo madhabahu hii itabadilishwa baada ya Pasaka na ufufuo, ningeomba na maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kazi za mikono yako zibadilike kwa jina la Yesu. Kule ofisini kwako kubadilike kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako kubadilike kwa jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kubakia pale pale. Ninaona kuna mahali ambako unaenda. Na usiogope kuiambia nafsi yako, I will go. Oh my God. Unajua kuna watu wengine, na ndio maana tukaweka pale traffic light. Tumetumia hii ni utashi wa hali ya juu. Hebu niweke hiyo I will go ya mabango ya traffic light. Na yeah, of course.
I will. Umeona mahali go ipo, sio? Kama kuna kitu chochote kiliwahi kukustopisha, iwe ni laana, iwe ni dhambi, iwe ni uasi, saa imefika. You have to go somewhere. You have to go somewhere. Kama ni makesi, you have to go somewhere. Kama ni hasara, you have to go somewhere. Wako wapi watu wanasema I have to go? I will go. Na Kwaresima ya mwaka huu hatuzungumzi we, tunasema I. Hatusemi tutaenda. Wala usiseme jamani sijui hatuna hela tuafa. Sema nafa. Watu wana hela wanaumwa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Yaani usije ukajidai kwa wewe sio watu. Kwa Kwaresma hii ni swala la kwako binafsi. Huhitaji kutembea na wingi wa watu. Hii I will go somewhere. Unaniona sijui unanionaonaje, umenipima pimaje, unaniona sijui nikienda kama narudi utajua peke yako, lakini mimi nimeamua kama leo ninakula maganda ya nguruwe, kama leo ninataabika kwa sababu ya dhambi, baada ya Kwaresma hii kuna mahali Mungu wangu ananipeleka. Tukutane ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya. Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Kwa hiyo hii ni Kwaresma na tunapenda kuangalia hiyo hoja ya msingi ya I will go, nitakwenda. Kama alivyosema, tutapata nafasi ya ufafanuzi wa nitakwenda nyingi katika Biblia. Zipo nyingi, haziishi hata katika hizo siku zilizobaki za Kwaresma. Tuombeane afya na uzima. Haleluya. Yeah. Sasa naomba uchukue na kishikwambi cha kwako na diary yako. Sasa tunataka kuingia katika darasa School of Healing. Hapa tunataka kuzungumza juu ya hoja ya mashiko ya kitheolojia katika somo ambalo tumesoma, hoja ya mashiko ya kitheolojia katika somo ambalo tumesoma la mwana mpotevu. Tunaposema nitakwenda, tunamaanisha nini kimsingi? When we talk about I will go, napozungumza juu ya nitakwenda tunamaanisha nini? I will go. Nimesema kwanza ni maamuzi sahihi ya kimungu ndani ya mtu, divine decision, ili kutoka kwenye bitterness, kutoka kwenye hali fulani, type fulani ya maisha, hali fulani ya maisha, hali fulani ya kiutumishi pengine, hali fulani ya uimbaji kwenye karama na kipawa, hali fulani ya huduma, hali fulani ya kisiasa, hali fulani ya kiinfluence. Kama unataka kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine, ndani yako kwa vyovyote lazima kuwe na maneno haya, nitakwenda. Sasa hapa ninaangalia juu ya mwana mpotevu aliposema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi ninakufa hapa kwa njaa. Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kunywa na kusaza, na mimi ninakufa hapa kwa njaa. Sasa twende taratibu ili uweze kunielewa sawa sawa. Hii ni hoja ya msingi sana na hoja ya mashiko ya kitheolojia, na nitapenda kufafanua. Unaweza ukaona ni maneno madogo sana, lakini amebeba maisha makubwa sana katika maisha yetu tunayoishi leo. Yaani amebeba mambo makubwa sana. Kwanza kabisa, mwana mpotevu anaona ng'ambo ya pili ya maisha akilinganisha na maisha anayoishi sasa. Alafu anawaona na watu wanaoishi maisha yale, lakini anaangalia jinsi ambavyo they are happy, wana furaha, na pale alipo yeye yuko kwenye bitterness. Kwa hiyo aliona, tunapozungumza juu ya from bitter to better, aliona yale maumivu ya dhambi, kula maganda ya nguruwe, lakini aliona ile better life ya nyumbani Ambako watu wanakula na kusaza na ni watumishi. Tena anasema ni watumishi wangapi? They are many. Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kunywa na kusaza, na mimi ninakufa hapa kwa njaa. Anayaangalia maisha fulani ambayo yako above kuliko mahali pale ambako yeye yupo, na anaona basi minyororo ya dhambi na kamba za mauti ya dhambi zisinishikilie hapa, lazima niondoke hapa niende mahali pengine. Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kunywa na kusaza, na mimi ninakufa hapa kwa njaa? Hilo ni swali la msingi sana katika Kwaresma ya mwaka huu. Alipojiuliza swali hili, ndipo akasema nitaondoka, nitakwenda, ninaenda kwenye life standard, naenda kwenye daraja fulani la kimaisha. Na mimi ningewaomba ndugu zangu wapendwa, katika Kwaresma mwaka huu, hamua kwenda kwenye daraja jingine la kimaisha. Hamua kwenda kwenye daraja lingine, kwa sababu hata we mwenyewe unajua kuna daraja jingine na unaliona kabisa liko pale. Lazima uhamue kutoka ndani useme nitakwenda, I will go. Na watu wengine watashangaa, watakuja kukuuliza hivi imekuwaje? Utaambia no, nilifanya maamuzi wakati wa Kwaresma. Neno kuu lilikuwa linasema nitakwenda, I will go. Naenda kwenye klasi fulani. Hata wale waliofikiri ya kwamba utabakia pale pale wapandie huko huko. Hebu kuna watu wananielewa sawa sawa? Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi ninakufa hapa kwa njaa? Sasa tuzungumze, kwa sababu hii ni Kwaresma. Hii ni Kwaresma. Ni wafanyabiashara wangapi ambao wanafanya biashara za halali na wametajirika? Sasa mbona wewe umeacha akili ya biashara na umekuwa mchawi? Halo? Nazungumza hii ni Kwaresma. Lazima ujiambie nafsini mwako kama wewe ni mfanyabiashara. Hivi ni wafanyabiashara wangapi Afrika, Tanzania na duniani kote ambao wanafanya biashara zao kwa uhalali? Wanakuja kanisani, wanatoa sadaka, wanaombewa, wanaenda kwenye biashara, wamepaki magari ya maana kuliko ya kwako, wamejenga majumba ya maana kuliko ya kwako, wana mitaji mikubwa kuliko ya kwako. Sasa lazima katika Kwaresma hii ujiulize, hivi wewe umeacha akili ya biashara? Unajua biashara ni akili. When you stop to think, you start dying. Lazima ujue una wateja wa aina gani, mali yako unapata kutoka wapi, soko lako liko wapi. Lazima uwe na akili zaidi ya kufikiria. Biashara yoyote ni kufikiria. Lakini ukishaona umeacha biashara kufikiria na ukaanza ukageuka kuwa mchawi, basi tafuta kibanda cha Karumanzira uanze kuganga watu na kufukuza majini. Achana na biashara. Sasa nazungumza Kwaresma ya mwaka huu upate kuelewa sawa sawa. Nilipokuwa mchungaji wa Kariakoo miaka karibu 10 hivi iliyopita, mtu mmoja alifika ofisini kwangu akaniambia, nimekuja mchungaji, nataka kutubu. Nikamwambia ni kitu gani? Akaniambia kwa sababu mimi nilikuwa kwenye ndege, tulikuwa na Emirates tunaelekea China, tukapitia Dubai. Nikaona watu kwenye ndege wanakula, wanakunywa, wanafurahi, wanaabudu, wanashangilia. Ni wafanyabiashara wenzangu pale Kariakoo. Tukakatiza kutoka Dubai mpaka tukafika China. They are happy. Nikaenda kufungasha mizigo, tukarudi kwenye ndege moja. They are happy. Mimi nilikuwa nina simanzi kwa sababu ninafanya biashara kichawi. Nimejiingiza kwenye mikataba ya kichawi na ya kipepo. Ninatoa makafara. Na wakati ule nilikuwa na expire date damu niliyokuwa nimetoa, yani nilikuwa nimeua mtoto wangu. Lakini expire date Ilikuwa imefikia, nilikuwa nahitajika damu nyingine. Mara hii nilikuwa nahitajika niangushe basi zima, na tunapeleka kwa mzee wetu mmoja Chitipa huko Malawi. Lakini nikawaona watu wale wana raha, nikawaendea nikauliza, mwenzangu, ninyi mbona kwenye ndege mna raha safari nzima? Akamwambia ndio, kwa sababu tunatumia damu ya Yesu. Na yeye akasema mimi nimetumia damu za watu. Na zile damu za watu ukienda unapewa MB, kama MB za mtandaoni. Damu hii utaenda nayo kwa miaka miwili, baada ya hapo expire date, utataka nyingine. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wakamwambia, sisi tunaingia Morning Glory pale Kariakoo, tunaondoka na damu ya Yesu, tunatembea na damu ya Yesu. Kama ni habari ya damu, tunayo ya damu ya Yesu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Alafu akiwaangalia wale wafanyabiashara anasema, kilichoniuma roho, wale wajamaa wanaotegemea hiyo damu ya Yesu ni matajiri kuliko mimi, wamejenga nimepanga duka kwenye majengo yao pale Kariakoo, wana uwezo kuliko mimi. Sasa mimi najiuliza, hizi damu za watu nitahangaika nazo mpaka lini? Na ninatembea ndege nzima, siwazi namna ya kwenda kuchagua mizigo, sichagui, siwazi namna ya kupanua biashara, siwazi namna ya kwenda kukutana na Wachina nitengeneze mlango wa biashara nyingine. Natembea nikiwaza namna ambavyo nitapata damu. Sasa unaona hivi, wewe unatafuta damu, mchawi anatafuta damu, mfanyabiashara anayetafuta damu, huyo ni mchawi tu. Kwa hiyo hafai kwenye biashara, kwa sababu lazima utumie muda wako katika kuthink. Ni wafanyabiashara wangapi katika Kwaresma hii wanaofanya biashara bila kutoa kafara, bila kuua mtoto, bila kuua mke, bila kufanya chochote na wana maendeleo? Ni wafanyabiashara wangapi? I will go. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Haleluya. Akaja akaniambia, ninapokuja kwenye ofisi yako nina submit matakataka yote niliyopewa kwa waganga wa kienyeji. Alikuwa na mkitabu fulani ulikuwa umeandikwa andikwa vitu vya ajabu ajabu. Alikuwa na fedha za kichawi alizokuwa amepewa huko, manoti manoti, sijui madude gani, akaleta pale. Alikuwa amepewa na vijiti vya kunyonyea damu, sijui vitu gani, vitu vingi vingi tu mauchawi, kikapu kimejaa. Akaleta, akaniambia sasa naomba uniombee. Nikamwambia sasa ndio unatoka kwenye uchawi ili kuanzia kesho uanze kuwa mfanya biashara. Tukamwombea, kamuongoza sala ya toba, akatubu, nikamwombea yale matakataka yake na mahirizi, ana mabusta. Oh mandede. Yaani ana booster zinapumua. Sasa mimi nikamwambia, unapotembea na hirizi kila saa unaangalia kama iko, unaangalia kama iko. Wakati wenzako wanafikiri soko liko wapi, wewe kila saa. Yaani unaweza kuona kifo na usingizi, you know? Kwa hiyo nikamwombea. Napohubiri hapa leo, ni mtu ambaye Mungu alikuja kumbariki, akajenga na mahoteli, akajenga na magorofa, akainvest huku na huku, akainvest mpaka nje. Leo Mungu amemuinua kwa kiwango cha hali ya juu. From bitter to better. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? From bitter to better. Better life is there. Better business is there. Lakini kwa nini unaacha? Ni wafanyabiashara wangapi? Lazima uangalie kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kule unakofanyia biashara. Wafanyabiashara wangapi ambao wanafanya mambo yao yanakwenda? Sasa wewe umeshapoteza sifa ya kuwa mfanyabiashara siku nyingi. Wewe ni mchawi. Na ni uchawi tu unahangaika. Unasikilizia Nigeria, Ghana, si sasa hivi ni wapi? Na ametokea babu gani? Yaani wewe, oh my God. Wakati watu wanafikiri soko la dunia baada ya COVID-19 wanaenda wapi? Wewe unafikiri ni mganga yupi ambaye sasa anairizi aende akakuchanje? Umekuwa mchawi badala ya kuwa mfanyabiashara. Hii ni Kwaresma. Tupa hayo matakataka, tupa mando wako warumu uone, tupilia mbali na uokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya, halafu mpigie Bwana vigelegele vinavyoeleweka. Ni wafanyabiashara wangapi leo wanaofanya biashara kwa kulipa kodi halali za serikali na wanafanikiwa? Wewe unahangaika, una mashine za hivi, una mashine za hivi, una virisiti, una vitakataka vyako na bado umefilisika.
Kwa sababu kodi ni baraka, kodi sio laana. Kodi ni baraka, na kodi inakupatanisha na nchi. Na kodi haijaanzia kwenye nchi unayokaa, kodi imeanzia kwenye Biblia. Ni laana. Sasa ni wafanyabiashara wangapi wanaofanya mambo yao ya uhalali na wamebarikiwa, na wewe unahangaika na magumashi na unazidi kufilisika? Hii ni Kwaresma. Tubu na hamua kuokoka. Sema amina. Kwa hiyo kesho Jumanne mkifika huko Kariakoo na masokoni na huko mitaani kwenu, mkikuta mairizi ametupa, mjue neno limeeleweka. I will go. Hallelujah. I will go. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Akaondoka yule jamaa akajoin, na leo wanaishi kwenye meza moja na wale watu waliokuwa wameokoka. Anashuhudia yule jamaa, anasema Mungu amenisaidia na sasa akili ya biashara imerudi na akili ya kichawi imeondoka. Lakini nataka kuzungumza hapa, hii ni Kwaresma. Ni mafundi wangapi na mainjinia wangapi wanaofanya kazi zao za uhalali na wanabarikiwa? Lakini sasa wewe fundi mwenzangu na injinia mwenzangu umekuwa tapeli. Ukipewa kazi kila siku ni msiba. Ushaua baba yako, ushaua mama, ushaua shangazi. Yaani wewe kila siku una msiba, utafikiria mochwari. Kila siku una dharura ya msiba. Umegeuka kuwa tapeli. Ni mainjinia wangapi ambao wana kazi mpaka hawana mahali, yani full kuanzia Januari mpaka Disemba wanafanya kazi, mashine zao zinafanya kazi, yadi zao zinafanya kazi, wana wateja, wanatenda, wanalipwa, wanafanya kazi kulingana na taaluma ya uinjinia. Lakini katika Kwaresma hii lazima wale mainjinia na makontrakta na mafundi muokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ujaribu kuangalia standard ya watu wengine wanaendaje na wewe unaendaje. Umejaa utapeli, hauaminiki, kwenye site hauonekani, kila siku una msiba, mainjinia. Na umefika mahali wewe sasa sio tena injinia. Hata watu wakikaa, hata kule kanisani unakosali tu, akitokea mtu anataka kujenga asema bwana kuna injinia wetu, yule injinia tapeli bwana. Ulishabadilika siku, degree unayo, umepewa chuo kikuu, sijui umefanya kazi, una cheti cha uinjinia kabisa, vinaning'inia kwenye ukuta wako wa nyumbani, lakini mtaani watu wanakujua kama tapeli. Kanisa unalosali wanakujua kama tapeli. Mtaani kwenu wanakujua kama tapeli. Haupati kazi, unaharibu kazi za watu. Tulikuwa na kesi moja miaka michache iliyopita. Injinia amehitaji nakala ya hati ili aende akaombe vibali si manispaa kwa ajili ya ujenzi, aweke mabango pale, kazi ianze. Kaondoka na ile hati, kaenda kaiduplicate, kaenda kaifanyia forgery ya kutosha, kapeleka benki kwenda kukopa. Sasa ndio unajiuliza, ameenda kukopa na hati ya watu. Huyu anahangaika huku, hajui kumbe hati yake iko benki, imeshaenda kukopea, ni engineer. Na amemwambia bwana, nenda kaombee vibali. Na lazima utoe hati iende kaombee vibali huko. Huyu ameenda kukopea, ameshaenda kuweka bondi. Acha hivyo. Sasa maisha haya yote ya mahangaiko, ndio maana tunakuwa na Kwaresma. Jamani, wakati wa Kwaresma ni wakati wa toba, wa kubadilisha maisha yako. Lazima ufike mahali useme I will go, nitakwenda. Maana yake ninaona wengine wanaenda, why me? Ni wanasiasa wangapi leo wanafanikiwa kisiasa kwa haki bila shida yoyote? Ni wanasiasa, ni mawaziri, ni wabunge, ni wakuu wa mikoa, ni watu wanafanya kazi za kisiasa kwa furaha. Ni wanasiasa wangapi ambao leo wanapata mauteuzi tu from nowhere, wanaenda. Lakini sasa wewe mwenzangu, mwanasiasa mwenzangu, ushakuwa dream killer. Yaani wenzako akifanya siasa za haki na za kweli, wewe unajaribu kuua wengine kisiasa, unataka kuwaondoa kwenye position, unafanya yani watu sasa washakuangalia, washakuchoka, umeacha siasa, Umegeuka kuwa mzushi na mbea na mchonganishi. Wenzako washaambizana na muda mfupi pengine watakutupa nje. Kwa nini? Umegeuka mchonganishi mno kwenye siasa. Unataabisha watu. Na kwenye siasa za mataifa mengi ya Kiafrika ni kutafutiana makesi, mara ufisadi, mara hujumu uchumi, mara kitu gani, mara kitu gani. Kwa hiyo ushazungusha, umeharibu siasa, umeharibu maisha ya watu ya kisiasa. Umefaili, umesababisha makesi, watu wanaenda mahakamani mwaka mzima hawajafanya chochote, lakini kwa sababu ya ile hila ya kisiasa. Sasa umegeuka kuwa dream killer. Haufanyi siasa. Wako wanasiasa wangapi? How many ambao wamefanya siasa na wamekuwa na heshima kwenye nchi mbalimbali na kwenye mataifa, hata kwenye nchi hii, bila kuharibu wengine? They are many. Hapo watu wengi kufanya siasa na wanaheshimika mpaka wamestaafu, hawana maadui, hata wasipolindwa. Yaani hata wasipolindwa. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema atakayenipiga mimi hata kwa jiwe labda mwenda wazimu. Lakini mwenye akili zake haka naweza kwenda mahali popote. Watumishi wangapi waliofanya, watu wangapi waliofanya siasa na hawana maenmity, hawana maadui, kwa sababu walifanya siasa kwa mikono safi mpaka wakastaafu kwenye nafasi zao. Lakini weye dream killer, umesababisha mfadhaiko kwenye tathnia ya kisiasa, umeharibia watu maisha kwa sababu ya uchonganishi. Unaamini ya kwamba ukimharibia mwingine ndio wewe utapanda. Badala yake nataka nikuambie hivi, fimbo iliyoua nyoka haiwekwi sebuleni. Kukitokea nyoka, sisi tuliokulia kijijini, nyoka ameingia ndani na mama anasonga ugali na mwiko, na nyoka huyo ni nyoka mwenye sumu, na nyoka akiingia ndani lazima auawe. Na ukachukua ule mwiko ukamuua nyoka, kwa kuwa ule mwiko utakuwa umepata damu ya nyoka, ni mwisho wake wa kusonga ugali. Unawekwa kule jikoni, unageuka kuwa majivu na masizi na kusahauliwa. Kwa hiyo mtu yoyote, mwanasiasa yoyote anayetumika mahali popote kuharibu maisha ya mtu mwingine, hata kama alikuwa mwiko wa kusongea ugali, atakuwa ameharibu sifa yake. Yaani watu wengi wanaishiaga hivyo. That is the law of nature. Ni wafanyabiashara, ni wanasiasa wangapi wanaofanya siasa zao kwa amani na wana amani na wana maisha? Ni watu wangapi ambao wamemaliza position zao za kisiasa na wanakuja mtaani, wanacheza bao, wanacheza mpira, wanaenda shamba, wana furaha. Angalia wewe unavyojifungia ndani. Ni wanasiasa wangapi ambao wanafanya siasa zao kwa amani na wanaenda? Kwa nini Kwaresma ya mwaka huu usibadilike? Lazima useme nitakwenda, niende nifanane na watu waliofanya haki. Sema pamoja nami amina, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya! Mwana mpotevu akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kunywa na kusaza, na mimi nafia hapa nini? Cha kufia nini? Kwa nini unatengeneza maadui kwenye maisha ya kwako? Na Mungu akusaidie sana. Mungu akuwezeshe kwa neema ya Mungu uweze kujua ya kwamba kadiri unavyoharibu wengine ni kadiri unavyopoteza sifa ya kufaa. Yaani hilo lazima uelewe kabisa. Hata kama unafikiri nina mtu nampelekeaga umbea, nikimpelekea umbea lazima atamfire fulani. Wakati huyo anakuwa fired na wewe unaisha, na hautaacha kuisha, na kuisha lazima uishe. Hilo uweze kuelewa sawa sawa. You will never be the same again. Hautakuwa hivyo. Fimbo iliyoua nyoka haiwekwi sebuleni, itatupwa nje, maana ina sumu ya nyoka. Acha kuharibu maisha ya watu. Bwana asifiwe. Ni wanamuziki wangapi wanaofanikiwa katika tathnia ya muziki, ila sasa wewe umegeuka kuwa mchawi? Yaani nilienda Kinshasa miaka ya 90, nikaenda kuhubiri kwenye kongamano kubwa sana huko miaka ya 90. Sasa nilipofika kule Kinshasa, akaja Mkongo mmoja, tena hata huku Tanzania alikuwa anawika sana. Akanifuata pale akaniambia, bwana mchungaji kutoka Tanzania, Nilikuwa mwinjilisti wakati ule, mwinjilisti kutoka Tanzania na mhubiri. Mimi nimekuja nikuambie kwamba nina matatizo makubwa sana ya jina langu limepotea, na hata nikitoa albamu hazisongi, haziendi mbele. Nikamwambia kwa sababu gani? Akanambia nafikiri labda wenzangu wamenifanyia vibaya. Nikamwambia kwa nini? Akanambia nafikiri kwamba na mimi pia nimemwasi Mungu. Zamani nilikuwa ninaenda kwa padri, baba padri ananiombea huko, ni Mkatoliki huko Kongo. Naenda kwa padri ananiombea, lakini sasa hivi na mimi nimeingia kwenye uganga sana. Nikamwambia ni uganga gani umefanya? Akanambia imebidi nihangaike sana baada ya kuona jina langu na ni haya muziki ya bolingo bolingo, si unajua nachoelewa nachozungumza, sio kwaya kanisa. Sasa akanambia nilienda kwa mganga, nimeenda kwa waganga na wachawi wengi, na nimeenda huko Kalemi. Ananiambia nilipofika Kalemi nikapewa wanasema ulezi wa bahati. Nikawa very interested, nikamuuliza ulezi wa bahati unakuaje? Akanambia ulezi wa bahati ni ulezi unaopatikana huko kwa waganga huko Kalemi. Anachukuliwa mtu yoyote mwenye nyota au kismati, awe ni mtoto, wale wanaofaulu darasani, yani wale watu ambao ni wa kwanza kwanza, master star, ambao anasema wana nyota, anauawa kichawi, anageuzwa kuwa msukule, alafu anakwenda kulima huo ulezi huko Kalemi alivyokuwa ananieleza. Anakuwa msukule, analima ule ulezi, akilima ule ulezi ndio unakuwa ulezi wa bahati. Ukitaka kwenda stejini unatupa ulezi, unaweza ukachukua kama mkono mzima kwanza, unamumunya, unatafuna ulezi ule. Kwa hiyo ukiongea ile attraction watu wanaelewa, kama ni nyimbo watu wanaelewa. Akaniambia sasa nimekula ulezi. Nikajiuliza huku kichwani, na kama anapewa hata ulezi wa Babati hapo, Babati hapo sio analima ulezi mwingi sana na Kondoa. Kama anapewa ulezi wa Kondoa atajuaje kama huyu ni wa Kalemi? Kwa hiyo kazi yake akishaenda stejini anakisha kabla hajaingia. Unajua wakiwa huko, unajua mwanamuziki ananiambia atatokea sijui ni MC anarukaruka hapa. Yeye mwenzangu yuko bafuni anapiga ulezi, anatafuna maulezi. Alafu akiingia akipiga hapo, anapiga hapo show, hakuna hata anayeweza kuinua mguu wala haelewi. Yeye na step tu kwanza zinabishana. Huyu akipiga drum anapiga huku. Hamna kitu. Akaniambia mwisho nikajiuliza nikasema nazidi kupoteza umaarufu. Sasa nikamwambia wakati wanamuziki wenzako wanajipanga namna gani waende stejini, wanaenda gym, wanapanga minenguo, wewe umebaki na ulezi. Oi. Unakula mbege, mbege waje wachaga. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nikamwambia ni wanamuziki wangapi wanao perform na wanaenda vizuri, na wewe unabakia unatafuna ulezi. Unajua kuna mambo ambayo ni taaluma. Lazima uangalie ni vitu gani vipya unavyoweza kuvileta kwenye tathnia ya muziki katika ulimwengu unaosikika, na mambo gani na vionjo gani. Sasa kama utabakia kubugia tu, unabugia ulezi, alafu ukimaliza unafikiria kwamba umefanya tambiko na unaweza ukawaroga watu. Mabibi na mabwana, si sawa. Hii ni Kwaresma. Kwa hiyo nikamwambia kwanza nisaidie ulezi. Anao kwenye wallet. Watu wanatembea na dola kwenye wallet. Yeye ana kifuko chake cha ulezi. Anacho. Nikamwambia wengine wanatembea na flash. Wengine wanatembea na simu, wakifika mahali mistari inashuka, wanajirekodi, wanaboost kipawa. Wengine wanaangalia namna gani ya kupiga gitaa. Wewe unatembea na ulezi kwenye wallet, alafu unataka kuwa star. How? Haiwezekani. Hii ni Kwaresma. Kwa taarifa yako ni siku ya 23. Lazima ujiangalie ni wapi ambako wewe umekwama, ni wapi ambako wewe binafsi unajiona umekwama. Ni wasichana wangapi waliofanikiwa bila kuhangaika na maisha ya uharibifu katika maisha yao? Ni wasichana wangapi ambao Mungu amewabariki, wanaendesha gari, hata sasa hivi wamepaki gari pale, wanafanya kazi? Ni wasichana wangapi ambao Mungu amewabariki kupitia mikono yao, taaluma zao, kazi zao? Lakini wewe sasa umekuwa ni kuchuna mabuzi waume za watu, na hata leo umekuja na bajaji. Oi.
Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hii ni Kwaresma. Sema amina. Yaani ni wadada wangapi waliookoka wanaokuja kanisani wanajiheshimu? Hawanajiheshimu. Nywele zao za kipilipili kabisa. Yaani wako hivyo, wanajiheshimu. Yaani wako natural kama maliasili. Wewe ushajikwarua, ushatoboa pua, ushatoboa mdomo, ushatoboa sikio, ushaja kutobolea hapa, ushatoboa hapa. Fundi amekushonea nguo, wewe umeenda tena unaenda kupinda tena chumbani tena unapinda tena. Na bado umekuja na bodaboda. Aibu gani hii? Alafu mwangalie yule mali asili. Aka. Kaja na Prado V8 kapaki pale. Na juzi kapata uteuzi wa wakuu wa wilaya. Wewe umebaki Yesu. Hii ni Kwaresma, okoka. Hebu kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Yaani vitu vyote vina bahati duniani. Lazima ujiulize, hivi ni wasichana wangapi? Ni wanawake wangapi ambao ni wanawake wanaojiheshimu? Yaani hivyo wanajiheshimu. Ofisini wanajiheshimu. Wanaamini juu ya uwezo wao, taaluma, elimu yao na Mungu anayemtumikia. They believe. Hawana mashaka ya nafsi zao. Hawajionei shaka. Wako hivyo. Lakini Mungu anawainua. Ni wangapi ambao Mungu amewainua? Wewe una mahangaiko, una buzi huku, una buzi nyingine hapa, una mahangaiko, yani hivyo. Message mpaka saa usiku, saa 7 za usiku, I miss you. Wakati mlikuwa umekoroma, umeamshwa kwenda tu kwa matatizo mengi. Unaandika huku, unamaliza unaandika huku. Na mtu mmoja akachanganya madesa. Kumbe ana mabuzi wawili, kapeleka huku message usiku huo. Sasa kaamka. Manake aliamshwa kwenda haja ndogo, ameamka amekuja huku na mawenge mawenge yake, anatafuta kesho mahali pa kuanzia, unajua password za kesho. Sasa katuma kwa huku, kamwambia jina la huyu mwingine na la huku kapeleka woi. Asubuhi kagonganisha mabomu ya nyuklia. Hii ni Kwaresma. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Kwa nini usiamue Kwaresma ya mwaka huu na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao unajiheshimu, unajiamini, na kuna mahali ambako unaenda? You must go somewhere from bitter to better. Lazima ufanye maamuzi sahihi, divine decision, maamuzi sahihi yatakayobadilisha maisha ya kwako. Mabibi na mabwana, ni wafanyakazi wangapi ambao wamefanikiwa na kupanda vyeo kihalali bila kuharibu wengine, bila kuchongea wengine, bila kuwazushia wengine? Wafanyakazi wangapi? Wangapi wameteuliwa mpaka wameenda mpaka Umoja wa Mataifa, wameenda mpaka kuhutubia university, hawana michongo michongo ofisini? Wangapi? They are many. Wako wengi waliofanya kwa uaminifu, wako wengi. Ila sasa angalia wewe umekuwa muuaji wa wengine. Huo ni ugaidi. Unajua ofisini kuna magaidi. Kwenye ofisi mbalimbali, organization mbalimbali, wapo magaidi. Ndio maana unamwangalia mtu roho yake ilivyo, unajiuliza, hivi naye huyu alinyonya? Huyu naye kazaliwa na mwanamke kweli huyu? Magaidi. Na tunaweza tukatafuta magaidi ukaenda Somalia, kumbe umewaacha chumbani. Gaidi. Magaidi. Na mimi nasema wazi, ugaidi. Unajua ugaidi ni kumuumiza mtu, kumharibia maisha yake, kumuua ikiwezekana kwa ukatili. Na wewe ukiwa unaendelea kunywa kahawa na ukijua kwamba I'm going to kill this person. Sasa kwenye taasisi ngapi kuna ugaidi? Taasisi ngapi? Ofisi ngapi kuna ugaidi? Mimi nilienda New York, Marekani. Nikaenda hapo ambako palikuwa na World Trade Center, jengo lile lililoangushwa na magaidi wale Wakati ule Osama bin Laden. Nikaangalia Washington DC pale, nikaangalia New York. Nikaangalia New York namna ambavyo palikuwa na magorofa, lakini pia gorofa lilivyolengwa. Na gorofa lile lilikuwa kubwa sana, zaidi ya gorofa 100. Nikaangalia watu ambao walikuja nyumbani, wakaacha mgonjwa hospitali, wakaacha mtoto wa kindergarten, wakaacha watoto wadogo, wanasubiri baba arudi, mama arudi. Wanasubiri, wana matumaini. Nikaangalia wale watu waliokuwa kwenye zile ndege mbili ambao walikuwa wanaomba na wafike kwenye destination yao, wafike watue. Ninyi mnajua pressure ya ndege, wale mliosafiri kwa ndege. Ukishasafiri kwa ndege, ukipanda hapo angani, una hela benki, una cheo, unasahaugi vyote. Ni mpaka utakapoona tena umekutana na ardhi, udongo ukirudia udongo. Oi. Yaani ukipanda hapo juu ni rais wa nchi, sahau majeshi, sahau vifaru, sahau mizinga 27, sijui 20 na ngapi. Ukipanda hapo juu ni wewe na kaupepo. Shika roho na eje, oi mrumi, oi ruangi tarama. Hivyo mpaka utakaposhuka. Sasa wale watu walikuwa kwenye ndege mbili wanakwenda New York, wanatamani wafike airport destination yao vizuri na pressure yote, lakini kuna watu wawili au watatu au timu ya watu ambao wanajua hawa dakika 3 zijazo wanaenda kufa wote, na they are happy. They are happy. Wanatazamia watimize lengo lililokusudiwa kwenye maisha yao, na wakaenda. Na nikaona namna ambavyo palikuwa pana maumivu makubwa sana kwa watu wale ambao walikuwa mle ndani ya jengo. Jengo lilipuliwa, ndege ziliingia mle ndani, wakafa watu, moto wa hali ya juu, taharuki, wengine waliokuwa pembeni walikufa, hivyo vifo vingi. Nikaenda pale nikakaa, nikasema moyoni mwangu, huku duniani kuna akili nzuri, na Biblia inasema mtu amchaye Bwana ana akili njema, lakini pia kuna akili mbaya, kwa maana ya kwamba plani iliyotumika kuvunja hilo jengo, muda waliotumia hao vijana kupelekwa Marekani kwenda kusoma urubani, kujiunganisha na jeshi la anga la Marekani, wakiwa wako trained, kwa sababu wanaandaliwa hata iwe ni miaka 10, hata iwe 15, hata iwe 20, ili watimize hayo malengo. Huo muda wangeutumia kwenye positive way, na wao wangeweza wakawa wamebuni kutengeneza ndege nyingine mpya ya aina nyingine duniani, na watu wengi wakaajiriwa. Lakini ugaidi. Sasa mimi nimeangalia katika maisha ya kawaida, ninaona watu ambao wana maisha hayo hayo ya ugaidi, tena kwa maumivu makubwa sana wanaweza kusababishiana kwenye maofisi, kwenye mataasisi na kwenye familia. Lakini wapo wafanyakazi wangapi ambao Mungu amewainua bila kuharibu, wamepanda vyeo bila kuharibu maisha ya watu wengine, wamefanya mema mengi mazuri tu bila kuharibu maisha ya watu wengine. Ni wafanyakazi wangapi? Mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma. Ni familia ngapi kule kijijini kwenu ambazo zimeendelea bila kuroga watoto wa familia nyingine? Wako wakina mama na wakina baba ambao watoto wao wako Ulaya ninavyoongea hapa, ni wasomi, ni matajiri, wafanyabiashara wakubwa, lakini hawakuwahi kuroga. Wanakuja kanisani kuomba, wanatoa sadaka zao na watoto wao wamebarikiwa. Wewe kila siku unamkia kwa waganga wa kienyeji na watoto wako wote wanatisha gongo. Wote ni gongo, ni bangi, nyumbani ni ugomvi. Akili yako inakutuma kwa sababu dada yangu watoto wake wako Ulaya, yeye ndiye alichomoa nyota zao. Kwa hiyo unahangaika kurudisha nyota zao. Ni watu wangapi ambao Mungu amebariki? Ni familia ngapi zilizobarikiwa ambazo haziendagi kwa waganga, hawaendagi kuroga, wanaendaga Jumapili kanisani, wanaenda kwa mchungaji, kwa padri, wanaenda kwa maungamo, wanautafuta uso wa Mungu na familia zao zimebarikiwa. Wanawaleta wachungaji nyumbani, maaskofu, wachungaji, mapadri wanakuja nyumbani kwao kwa misa, kwa sala, kwa dua, kwa maombi. Wewe kila siku ni waganga kwa nyumbani kwenu, Wanakuja waganga wa mkoa huu, waganga wa mwisho wa reli, waganga wa hapa, waganga wachawi. Ndio watu wanakuja nyumbani, wanachimbia mara vichwa vya mbuzi, mara vichwa vya kondoo, mara vichwa, mara majogoo mazima. Nothing done. Hakuna kitu kilichoendelea. Hiyo nyumba haijawahi kujengwa. Huo mji umekuwa kama mahame. Kuna laana ya kutosha kwenye hiyo familia. Kwa nini Kwaresma hii usiseme na mwana mpotevu ni familia ngapi zilizoendelea bila kujiingiza kwenye uchawi na ushirikina? Hii ni Kwaresma. Mungu wa rehema akupe mahali pa kupumzika na kubadilisha maisha ya kwako. Na Mungu akupe neema ya kufika mahali ambako Mungu anakusudia uende. I will go. Kwa hiyo once unapofika mahali na ukaangalia katika level ya maisha mahali ambako Mungu anataka ufike, ningekuomba pamoja nami jioni ya leo useme pamoja nami, nitakwenda. I will go. Katika tathnia ya watu wanaotafuta uso wa Mungu, nitakwenda. Katika maisha ya watu waliofanikiwa katika haki, nitakwenda. Katika watu waliopandishwa cheo, nitakwenda. Katika watu waliobarikiwa, nitakwenda. Katika watu wenye akili na ukarimu na utashi wa kimungu, nitakwenda katikati yao. I will go. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Hebu punga mkono wako kama unanielewa, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa Biblia inasema mwana mpotevu alipofika nyumbani kwa baba yake kulikuwa ni sherehe, tena ndama aliyenona na machezo na ngoma, maana yule aliyekuwa amepotea sasa ameonekana. Ni maombi yangu katika Kwaresma ya mwaka huu, Mungu wa neema awape ninyi nyote tumaini la uzima, na Mungu wa neema azibadilishe kila nyumba na kila familia kabisa. Mungu wa neema alete mapatano hata katika nyumba na familia ambazo zina ukorofi, zimegombana, hakuna amani, ndoa ambazo zimefarakana, familia ambao mmezaliwa na mama mmoja na baba mmoja na leo hamsalimiani. Ni familia ngapi zenye amani? Hebu na wewe uiombee familia ya kwako iwe na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba usimame mahali ulipo, na ninawauliza ndugu zetu wa praise team waje hapa mbele kwa haraka. Wapendwa, hii ni Kwaresma, na nakuomba usimame mahali ulipo. Tunataka kuomba. Muda wangu unaisha na kesho nataka niendelee mbele, lakini nataka nione watu wachache jioni hii ya leo wanaotaka kujitoa maisha yao. Umekuja kwenye semina hii, lakini pengine ulikuwa umeokoka ila umeona kabisa umerudi nyuma. Kuna vitu ambavyo vimekukatisha tamaa, umerudi nyuma. Lakini pengine haujaokoka na ungependa kumpokea Bwana Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umesikia kufanya maamuzi sahihi ya kimungu ndani yako, divine decision ya kusema sasa nataka kumrejea mbele za Bwana.